Wasichana wawili waliouawa baada ya kudaiwa kubakwa na jirani yao wamezikwa katika kijiji cha Atuneni, kaunti ndogo ya Mbooni Mashariki huko Makueni. Viongozi waliohudhuria mazishi waliwataka wakazi hao kuwa makini na wana wao ili wasinyemelewe na watu wenye nia mbaya. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Susan Zivil wa umri wa miaka 6 na Elizabeth Wayua mwenye umri wa miaka 8 walikutana na mauti Jumamosi ya tarehe 28 mwezi uliopita, wakidaiwa kubakwa na kisha kuuawa kinyama kwa kunyongwa na mwanaume ambaye pia aliuawa na wenyeji waliokuwa na ghadhabu. Ibada ya mazishi ya wawili hao iliandaliwa katika eneo la Ivumbu na kuhudhuriwa na idadi kubwa ya watu wakiwemo viongozi. Viongozi walihudhuria ibada hiyo ya mazishi wakilaani vikali kitendo hicho na kukitaja kama cha kinyama.
They were raped and killed. Na mfanyikazi alikuwa ameandikwa hapa kwa neighbor, na hiyo ni jambo mbaya sana, tumeikemea sana na tukasema hiyo sio jambo nzuri ambayo imefanyiwa watoto wadogo sana. Kwa wale tunaajiri watu, ni vizuri uangalie huyu mtu ametoka wapi, upate ID yake na umuulize chief wake ni nani ama sub chief, alafu akupatie namba ya simu, unapiga simu huko ujue kwamba huyo mtu ni wa kutoka hapo.
Kwa sababu ni kitendo ambacho ni cha unyama. Na niulize wananchi ambao wanaandika vijana kukaa karibu na ama kuwachungia mamboma wakuwe waangalifu, haswa wakati huu vijana wetu ambao wamekosa kazi wakaweza kuingilia kwa ma drugs. Manake naamini ya kuwa hiki kitendo alifanya kwa sababu lazima alikuwa under influence, alikuwa maybe ametumia madawa ya kulevya ama vitu kama hizo.
Aidha, mwakilishi maalum wa bunge la Makueni Mbula Mutula akisema ni jukumu la kila mmoja kumlinda mtoto kutokana na unyama kama huo.
Tukae tu makini, tukae alert, ikuwe wakati unaacha watoto unajua watoto wako kwa mikono iko na usalama, ndio tuweze hizi kesi ziweze kuenda chini, kwa sababu zimekuwa nyingi sana na wakati mwingine tunashindwa tutafanya vipi, kwa sababu kesi kama hiyo unaona, mwenye alifanya hicho kitendo aliuliwa baadaye akachomwa. Kwa hivyo hata kesi kama hiyo hakuna mahali itaenda, kwa sababu mwenye kufanya kitendo ameshaenda, watoto wameshaenda. Kwa hivyo kama community tuweze kufanya hili jambo kwa pamoja, ndiposa tukaweze kukinga watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ni kila kitu kwetu na lazima tuwachunge.
Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.